Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale. Taasisi na mashirika yetu mengi kwa miaka kadhaa yamekuwa mzigo na tegemezi kwa serikali. Na ndio maana mara nyingi nimesema mashirika yanakula serikalini lakini hayarudishi kitu serikalini. Kwa maana hiyo yanakuwa mashirika manyonyaji, wananyonya serikali yao bila kurudisha kitu kwenye serikali. Kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, OC imekwisha, jicho kwenye shirika, hebu fanya fanya, lete kidogo, hebu fanya fanya, ongeza hapa, hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwa kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi mjizatiti kuzalisha, mjizatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia.
Mimi naitwa Meja Jenerali Michael Joseph Isamuhyo, ni mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Wakati tunaingia tunaanza, hali ya shirika ilikuwa sio nzuri sana, na ndio maana wakati wanatoa zawadi wamesema kwamba ilikuwa mpango wa kufutwa, kwa sababu ilikuwa wakati ule inategemea serikali kwa asilimia 89. Na baada ya kufanya mabadiliko makubwa hasa upande wa uongozi kwa maana ya management, baada ya kupata mkurugenzi mtendaji mpya na akafanya turn around ambayo kwa kweli ili involve kwanza kwa watumishi kuwaweka kuwa na ari, kwa sababu na walikuwa wameshakata tamaa, na kutegemea na kutokana na maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa na board, shirika lilianza kujiendesha kwa faida, na mpaka sasa serikali tunategemea pesa yake kwa asilimia 9.3 tu. Kwa hiyo mimi naona kwamba haya ni mafanikio, lakini pia tumewezesha shirika sasa hivi limeanza kutoa gawio serikalini, na kama jinsi alivyosema mwaka uliopita tumetoa gawio la si hela nyingi, lakini kutegemea na huko tulikotoka tumeweza kutoa gawio la bilioni 2.2, na mwaka huu tunatoa huo ambao unaishia Juni tunatoa bilioni 2.5, na tunatarajia kwa mwaka huu wa fedha tutatoa bilioni 5. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kweli ni mafanikio makubwa, na sisi tumefurahia hii zawadi ambayo tumepewa, na ni zawadi ambayo kwa kweli tumepewa kutokana na jinsi ambavyo kupitia kwa msajili wa hazina ameona kuna jambo kubwa limefanyika, na nachoahidi ni kwamba tutaendelea kwenda mbele zaidi na kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Venance Bahati Mwase, ndio mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la madini la taifa. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha haya, na kwa kweli kwetu sisi tuzo hii imetupa furaha isiyo na kifani, na tumeona kwamba ukiamua na kutenda Inalipa. Tulichokifanya kwanza kabisa ni kumwelewa mama anataka nini, kuelewa maono ya mama, kuelewa matamanio ya mama ambaye anachokitaka ni tija. Kwa hiyo mimi na management na bodi na watumishi wote tumekuwa tunatekeleza hayo kwa kufanya maamuzi sahihi, maamuzi ambayo yanalenga kuleta tija ya jamii, na ndiyo maana tumeona shirika letu kutoka kwenye kuwekwa kwenye orodha ya kufutwa, sasa hivi limekuwa ni shirika la mfano.
Maeneo ambayo yalikuwa na changamoto hapa na pale kama ambavyo tuliona kwenye mawasilisho ya asubuhi, na kwa sababu mawasilisho yale ukiangalia pia yalikuwa yamelenga au yametokana na tafiti ambazo zimefanyika. Kwa hiyo naamini kwamba haya marekebisho ambayo yamezungumzwa na ambayo yanaendelea kujadiliwa kwenye kikao hiki yataweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye utendaji kazi wa mashirika haya ya umma kwa ujumla wake.